Asifiwe sana na wasalimu mahali popote mlipo, na amani ya Mungu i pamoja nanyi. Basi ningelipenda tuweze kuchangia neno hili ambalo liko katika kitabu cha Isaya 41 na mstari wake wa 10. Maandiko imesema hivi: usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Bwana apewe sifa sana. Maneno haya ni maneno ambayo tunapata katika kitabu cha nabii Isaya, na ni maneno aliyotoka katika kinywa chake Mwenyezi Mungu peke yake, alipokuwa akiweza kuangalia mtu wake alipokuwa ameweza kukengeukiwa, alipoangalia mtu wake alipokuwa amepungukiwa, basi akaona kuna jambo lingine inaweza msaidia, kwa maana ndani mwake kulikuwa ameweza kupoteza imani. Akaona ya kuwa hakuna mtu wa kumsaidia, hakuna mtu wa kumshika mkono, hakuna mtu anaweza msapoti. Lakini Bwana akakuja kupitia kwa mdomo ama kwa kinywa chake Yesaya, akamwambia, nenda ukamwambie mtumishi wangu Yakobo, nenda ukamwambie mtumishi wangu Israeli ya kuwa mimi sijamuacha. Hata ingawa naona watu ni kama wamemwacha, hata naona kuna vitu vingi vya kumwogopesha, lakini enda ukamwambie asiogope. Na leo na mimi nakwambia usiogope. Huyu mtumishi wa Mungu ama huyu Yakobo ama Israeli, ukipenda Israeli, alikuwa amepatana na mambo magumu sana ambayo yanamtisha, ambayo anatishia maisha yake, ambayo anaona kuna future, ambayo anaona kila kitu ambacho alikuwa anatarajia kukifanya kimekataa. Lakini Bwana akamwambia, enda namwambie huyu Yakobo mtu wangu ambaye nilimteua, mwambie asiogope, kwa maana mimi ni Mungu wake, mimi niko pamoja na yeye, mimi nitasimama na yeye, asifadhaike moyoni, kwa maana mimi nitaendelea kuwa pamoja na yeye. Na akamwambia tena, mimi ni Mungu ambayo nitamshika mkono. Mungu, masaa zingine naona maelezo tunapitia, ijapokuwa unaweza kosa kusikia sauti ikikwambia hili na hili, lakini haja yake Mwenyezi Mungu kwa wale watu wake ni kuwasaidia wasikufe moyo, ni kuendelea kuwasapoti wana imani ambayo itawasaidia kuishi mara tena. Ndugu yangu, kuna vitu zingine ambazo zimekuzunguka, kuna vitu zingine ambazo naona zimekusurround, kuna vitu zingine umeona mambo yako ni kama imekataa, kuna vitu zingine unaona ni kama mambo yako haitawezekana, kuna vitu zingine unaona mambo yako inaenda kombo kombo, lakini sauti ya Bwana amekuja ikasema, usiogope, simama na Mwenyezi Mungu peke yake na usifadhaike, kwa maana ukisha kuwa na kila ambacho moyoni mwako sasa haina imani na Mungu, hawezi saidika. Lakini endelea kuwa na imani na Mungu, kwa maana Mungu alikuja akamwambia, mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu. Na wewe nakuombea Mungu akutie nguvu, ingawa kuna vitu kadhaa vimekufanya basi uweze kupoteza nguvu, lakini nakutakia neno la Bwana tena lirudi kwako likisema, Bwana kutie nguvu katika hizo shida, Bwana kusimamie, Bwana kupendeze kwa kila jambo lolote na njia yoyote ambayo unayopitia. Unaona kuna vitu vingine haviwezekani, na kutamkia leo, acha uanze kuona vinawezekana. Kuna mambo mengine umeona yamefail, kuna vitu zingine umejaribu kaona zimeshindikana, lakini kama vile Mungu ameambia mtumishi wake Yakobo ama Israeli, akamwambia usiogope, na mimi nakwambia kwa hizo shida zako zote usiogope. Usiogope, Bwana yuko pamoja na wewe. Na mtu akikwambia hizi vyako havitafaulu, mwambie wewe si mtendaji wa hii. Yule ambayo ameanzisha safari hii ataweza kuikamilisha. Mtu akikwambia kuwa mambo yako kufaulu ni vigumu sana, mwambie si wewe utameki faulu, bali na mwamini Mungu ataweza kunifaulisha, ataweza kunisaidia. Hata ingawa sapoti ya binadamu tunahitaji masaa zingine, but tunahitaji sapoti ya Mungu kupitia kwa wale binadamu. Kwa hivyo tunahitaji Mungu sana, ndiposa mahali popote atapitisha msaada wako, sijui, lakini Bwana ataweza kutumia njia yake. Ndugu yangu, unaweza kuwa unapitia changamoto nyingi sana tofauti, lakini nakwambia usikufe moyo. Bwana atakupa nguvu, Bwana atakuinua tena. Hata ingawa ulikuwa unaona mambo yako imekataa, Bwana atayarudisha tena kwa mstari. Hata ulikuwa unaona mambo yako haiendi, ulikuwa unaona kibiashara, ulikuwa unaona kijamii mambo haiendi vizuri, lakini nakwambia hivi, Bwana akusaidie, Bwana akutetee, Bwana asimame na wewe. Huyu mwezi wa sita mahali tumefika, Bwana aendelee kusimama na wewe na kutetee, uweze kuona jibu Mwenyezi Mungu. Nakutakia kila la heri na usiogope.